Licha ya kufanya vyema kabisa katika msimu uliotamatika, Miguel Gamondi kocha akiwa na wananchi Young Africans bado ana nia zaidi ya kuja kufanya makubwa zaidi mara baada ya kuongeza mkataba na wananchi Young Africans. Kocha Gamondi amekuwa na mafanikio makubwa msimu uliopita akitoa kombe la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia akitoa kombe la michuano ya CRDB Federation Cup. Zaidi kocha Gamondi akifanikiwa kuifikisha Young Africans katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya robo fainali ambao walikuwa hawajafika kwa muda mrefu. Bado kocha Gamondi ameonyesha nia ya kufanya vizuri zaidi. Tunajua kwamba amekwisha kuongeza mkataba wake mwingine mara baada ya mkataba wake kuweza kutamatika katika msimu huu ambao umeweza kumalizika. Kocha Gamondi ameweza kutoa majina ambayo anahitaji yaweze kukatwa hasa ya kimataifa katika klabu ya wananchi Young Africans, na anahitaji kuletea wachezaji ambao ataenda kukiboresha zaidi kikosi cha wananchi Young Africans. Kama ulikuwa unajua kwamba kocha Gamondi ataridhika na kiwango ambacho wako nacho katika kikosi chake, bado sana, kwa sababu wananchi Young Africans wana malengo makubwa msimu unaokuja, hasa malengo ya kuendelea kulitetea kombe la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mara baada ya kuchukua mara ya tatu mfululizo, lakini pia Federation Cup, na malengo makubwa ni kwenda hatua ya nusu fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Hivyo kocha Gamondi anahitaji kikosi chake kiweze kuwa imara zaidi. Wachezaji wanne wanatajwa kwenye kikosi cha Young Africans ambao kocha Gamondi anahitaji waweze kupitiwa na panga hilo. Mchezaji wa kwanza ambaye anatajwa, ambaye ni wachezaji wa kigeni, anatajwa ambao kocha Gamondi anahitaji kuwapukutisha ni mchezaji Skudu Makudubela, mmoja kati ya wachezaji ambao usajili wake ulikuwa ni usajili wa mbwembwe zaidi kuweza kufanyika kwa upande wa Young Africans, lakini zaidi Skudu Makudubela hajafanya makubwa zaidi ambayo timu au wachezaji, viongozi wa mashabiki pia walitarajia kukiona kwa upande wa Skudu Makudubela, mmoja kati ya mchezaji ambaye wanadai kwamba alikuwa ni mwalimu wa mchezaji mtukutu Bernard Morrison, ambaye alidai kwamba ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanawakubali ni Skudu Makudubela, na Young Africans wamepata kitu, lakini mambo yamekuja kuwa tofauti kwa upande wake, hata kupata nafasi imekuwa ni changamoto kutokana na kile ambacho ameweza kukionesha. Watu ambacho wanakipenda kutoka kwa Skudu Makudubela ni zile mbwembwe zake za kucheza na mpira, wanamuita ball dancer, ambacho ndo kitu ambacho wanakifurahia, lakini kile kitu ambacho walitamani kukiona zaidi, ubora wake kiwanjani, bado Skudu Makudubela kukionyesha. Hivyo taarifa inadai kocha Gamondi ni moja kati ya wachezaji ambao wanahitaji waweze kuondoka Young Africans. Mchezaji mwingine ni Augustine Okrah. Tunafahamu Young Africans pia walimsajili Augustine Okrah. Huyu alikuwa ni mchezaji ambaye alipita katika mikono ya wapinzani wao wekundu wa Msimbazi Simba kabla hajaondoka na Young Africans kumrejesha tena Tanzania. Mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanakisifika kuwa na kiwango bora zaidi ni Augustine Okrah, lakini moja kati ya kitu ambacho kimemkwamisha ni majeraha ya mara kwa mara ambayo Augustine Okrah amekuwa nayo. Lakini hivi sasa pia amekuja Young Africans na bado hakuonesha kile kitu kikubwa zaidi ambacho watu pia walitamani kukiona kutoka kwake. Ni mchezaji wa pili ambaye pia anatajwa kuweza kupitiwa na panga la kocha Gamondi katika dirisha hili kubwa la usajili, kwa kile ambacho ameweza kukionyesha bado hakijawa na impact au matokeo makubwa kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans. Mchezaji wa tatu ni Joyce Lomalisa Mutambala, waziri wa maji. Huyu pia anatajwa panga litaenda kumpitia.
Joyce Lomalisa Mutambala. Kwa taarifa ambazo ziko hivi sasa kwamba kocha Gamondi pia atapitisha panga kwa Joyce Lomalisa Mutambala, moja kati ya wachezaji ambao walikuwa na kiwango kikubwa zaidi, lakini msimu huu kidogo hajawa na msimu huu uliotamatika hajawa na kile kiwango ambacho watu wengi walikuwa wakikizoea kwa Joyce Lomalisa Mutambala. Mchezaji mwingine wa nne ambaye anatajwa kuachwa na kikosi hiki cha wananchi Young Africans ni Kennedy Musonda. Habari za uhakika zinasema kuwa mabosi wa Yanga wamemhakikishia usajili wa maana kocha Gamondi ambao watakuja kubadilisha mambo kwenye kikosi cha kwanza, na miongoni mwao ni beki Chadrack Boka wa FC Lupopo ya DR Congo, na pia jina la Clatous Chota Chama ambalo limesogezwa kwa GSM, ambao tunajua kwamba taarifa kubwa ni kuhusiana pia na Clatous Chota Chama kuweza kuondoka katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba na kutua katika viunga vya Twiga na Jangwani. Lakini pia mchezaji ambaye tayari inasemekana amemalizana na wananchi Young Africans ni Prince Dube, mchezaji ambaye alitoka Azam FC na kutangaza wazi kuachana na kikosi cha Azam FC kwamba amemaliza mkataba wake, huku Azam FC bado wakidai kwamba wana mkataba na Azam FC. Moja kati ya kauli ambayo alisikika akizungumza mchezaji wa wananchi Young Africans Stephane Aziz Ki alipokuwa akifanya mahojiano na Privadinho huyu katika kitengo cha habari cha wananchi Young Africans, alisema kwa sasa hatahusika sana katika mabao msimu unaokuja kwa sababu tayari Prince Dube yuko mezani, lakini pia akamtaja Gwede kwamba wako hao ni washambuliaji halisi, wataenda kufanya kazi yao na yeye atafanya kazi yake ambayo inastahiki. Haya ndo majina ya wachezaji wanne ambao taarifa za ndani kabisa za kuaminika za wananchi Young Africans zinadai kocha Miguel Gamondi ameweza kupitisha panga lake kuweza kuwafyeka wachezaji hao wanne wa kimataifa, akiwemo kama ambavyo nimekutajia hapo awali Skudu Makudubela, Ball Dancer, Augustine Okrah, lakini waziri wa maji Joyce Lomalisa Mutambala, bila kumsahau Kennedy Musonda, mchezaji huyu kutoka Zambia. Hili ndio panga ambalo kocha Gamondi anaenda kulipitisha kwa upande wa wananchi Young Africans, na wachezaji baadhi tu ambao tayari taarifa zao zimetajwa kuweza kujiunga na miamba hiyo ya wananchi Young Africans kuweza kuchukua nafasi za wachezaji ambao wataenda kuondoka. Clatous Chota Chama, jina kubwa zaidi ambalo linatajwa kwa upande wa wananchi Young Africans. Prince Dube pia ni jina ambalo linatajwa kwa upande wa wananchi Young Africans. Mtazamaji wa Mtanange TV, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, lakini toa maoni yako kuhusiana na wachezaji wanne ambao wanatajwa kuachwa na wananchi Young Africans. Unahisi Skudu Makudubela, Kennedy Musonda, lakini pia tunazungumza waziri wa maji Joyce Lomalisa Mutambala, bila kumsahau Augustine Okrah ni wachezaji sahihi kuweza kuachwa katika mitaa hiyo ya Twiga na Jangwani. Ulitamani mchezaji gani aweze kusalia na unatamani mchezaji gani aweze kuachwa katika kikosi cha wananchi Young Africans? Maoni yako ni muhimu zaidi, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.